Yesu Kristo atukuzwe. Watu wa Mungu, nashukuru sana kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, naitwa Felizia Ronald Kavishe. Nimekuja hapa kwa njia ya radio Praise Power toka tarehe 25 nilivyosikiliza kutoka Moshi kwenye msiba wa mama yangu. Mimi napenda sana kusikiliza vipindi vya dini, lakini nilivyosikia kuhusu ile figo nikasema haiwezekani. Watu tunachangia, naenda India, shemeji yako kaenda India juzi, alafu hapa hapa mtu anapona anapata figo hivi, ngoja niende nikamwone mtumishi, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa kweli nikawa nasumbuliwa na jicho muda mrefu. Hili jicho na historia tangia Nairobi toka mdogo, lakini hili jicho nikasema nalipeleka kwa kuhani pale, na hakika naamini litapona, kwa sababu mimi nilienda KCMC majuzi hapa kati namuuguza mama yangu hadi amefariki, wakanipima wakaniambia hili jicho lina matatizo sana, akanipa midawa kibao, yani kiasi kwamba hata hizo dawa nikafikiria jinsi ya kuanza kuzinywa siwezi kumaliza, lakini nikachukua zile drops nikaja nikazitumia. Kabla sijamaliza nikasikiliza ushuhuda kwenye redio tarehe 25, tarehe 26 nikafika hapa. Kufika nikakutana na mafuta. Mafuta yale ilikuwa ni ya kuwekwa kwenye macho na kumeza. Nilivyowekwa kwenye macho yale mafuta, kuhani kanipiga kofi la jicho. Aliliona najua. Aliponipiga nikasema Mungu umejua kilio changu. Nikajifuta yale mafuta, nikaenda nikakaa, nikamfuata, nikamwambia kuhani nilikuwa naomba nijue jinsi ya kupata maji. Akaniambia maji utapata pale. Akaniambia lakini wewe tatizo lako ni kubwa sana. Umeshapigwa kitu kama paralyze upande huo. Sasa ukiangalia jicho linauma, mguu upande wa nyonga unauma, chini unakufa ganzi. Nimefika hapa juu nikaenda nikamuona kuhani, akanielezea matatizo ABC, yakatoka yale matatizo. Sasa usiku nilikuwa silali, lakini siku hiyo anzia nimetoka hapa napata usingizi, nyonga imeachia, maumivu yamepungua, jicho linapona, yanaendelea vizuri, kila kitu kiko sawa sawa kabisa. Kwa kweli nimeona muujiza. Mimi nilikuwa silali usiku, jicho lilikuwa linaniuma sana. Nimefika hapa ni mahali sahihi jamani. Mimi nimezunguka kwa watu wengi sana, lakini siwezi kutaja kutokana na muda na siwezi kueleza historia yangu kutokana na muda, lakini huyu baba, Mungu akuongezie maisha marefu.
Makofi yako bado kwa Yesu hayatoshi.